Wa viti maalum mkoa wa Mbeya ambaye pia ni naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi amefanya ziara ya kikazi wilaya ya Chunya ambapo pamoja na majukumu mengine amekabidhi mtungi wa kusaga mawe yani kalasha wenye thamani ya shilingi milioni 9,500,000. Katika hotuba yake kwenye makabidhiano ya kalasha, Mhandisi Maryprisca Mahundi amesema kiu yake ni kuona wanawake wanapiga hatua za kiuchumi.
UWT oye! UWT oye! Umoja wa Wanawake Tanzania wa Chama cha Mapinduzi oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Chunya oye! Mheshimiwa mbunge wa jimbo Kasaka Masache oye! Katibu wa Chama cha Mapinduzi kaka yetu Jokeli oye! Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chunya baba yetu oye! Mwenyekiti wa wanawake Chunya oye! Ndugu zangu wakina mama wa wilaya ya Chunya, nimejawa na furaha kubwa sana. Tumekuwa tukifundishwa ahadi ni deni. Niliahidi na sasa natekeleza. Haya maneno siyatumii tu kwenye Wizara ya Maji, kwa sababu Wizara ya Maji pia tunaahidi na kutekeleza. Lakini kama mbunge wa UWT, mbunge wa wilaya wa viti maalum wa mkoa wa Mbeya, nimefurahi kuona kazi niliyokuwa nimeagiza fundi ameifanya kwa viwango vya juu. Fundi kakaangu Msigwa, asante kwa kazi nzuri. Ninakuahidi kwa sababu ninapenda maendeleo. Ukipenda kutumia pesa lazima uitafute pesa halali. Kwa hiyo tutarudi kama UWT, lakini vile vile mimi kama mbunge nitarudi na nitashawishi na wengine waje waweze kutengeneza makarasha kwako, kwa sababu kiwango ulichotutengenezea sisi ni kiwango cha juu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT wilaya ya Chunya, nina furaha kuona kwamba mpango wangu wa maendeleo kwa wanawake wa mkoa mzima kwa kila wilaya unatekelezeka. Kwa maana yake nimeahidi vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wangu na zaidi. Ninakuahidi mwenyekiti wa wilaya, huu ni mwanzo. Huu ni mwaka mmoja wa ubunge wangu. Nina miaka 5 ya kuwahudumia. Yajayo yanafurahisha. Matendo makubwa nitakayowatendea wanawake kwa imani kubwa mlionipa. Ninawaahidi hamtajuta. Na hata ikifika 2025 tutateleza. Kwa sababu ninaamini wanawake tunachoangalia ni maendeleo. Sio mtu bingwa wa fitina. Sio mtu bingwa mvurugaji. Mtu mvurugaji tupa kule, twende na maendeleo. Kwa hiyo siku ya leo UWT wilaya ya Chunya, ahadi yangu ya kuona kila wilaya napeleka milioni 20 za mtaji kwenye wilaya, leo tumeanza na hii ya milioni 9,500,000. Ninawaahidi wilaya zote nitakapofikia kiwango hiki cha fedha tunaingia mzunguko wa pili. Mtaniambia mnataka karasha la pili ama mnataka mradi gani mwingine ambao mzunguko wake wa fedha utakuwa rahisi. Wakina mama oye! Wakina mama oye! Na hili karasha ninalolitoa leo UWT Chunya, sitaki liendelee kupata kutu hapa. Nataka liende site likafanye kazi. Ili huu mwaka 2022 tuufunge na kitita cha fedha.
Chunya, Mungu ametujalia dhahabu. Dhahabu ni uchumi mkubwa. Kwa kumiliki hili karasha, ninaamini kufikia mwisho wa mwaka tutakapoanza kupata fedha wilaya ya Chunya, tukiwa na vikao vyetu vya UWT, hakuna kupitisha bakuli. Na hiyo ndio heshima ya mwanamke. Mwanamke lazima ujitambue, upambane, uone unakuwa sehemu ya kutafuta uchumi kwenye familia yako. Na hiyo ndiyo itakayotujengea heshima sisi wanawake. Kwa hiyo wanawake wa Chunya, ninafurahi kuona kwamba tunaelekea sasa kujitegemea kiuchumi, na katibu wetu ataenda kuishi kwenye nyumba yake ya kisasa ya heshima, na hii itatusaidia wanawake kuonyesha heshima yetu kwenye jamii, lakini hata katika familia zetu. Hata tunapoaga tunakwenda kwenye vikao vya UWT, wakina baba watatuacha na wakati mwingine watatusindikiza kwa sababu wanajua tunaenda kufanya mambo ya maendeleo. UWT oye! UWT oye! Kwa maneno hayo machache basi niko tayari kukabidhi mradi huu wa milioni 9 na laki 5 kwa ofisi ya UWT wilaya ya Chunya kupitia chombo chake cha utekelezaji, kamati ya utekelezaji ya wilaya ya Chunya ya UWT ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa wilaya mama yetu mpendwa Ezelina Mwakisole, lakini na katibu wake wakiwa wameambatana na madiwani wa viti maalumu pamoja na wanawake wote tuliokuja hapa na wakina baba wenye nia njema waliotusindikiza.
Naye katibu wa CCM wilaya ya Chunya Charles Selemani Jokeli, mbali ya kumpongeza mbunge kwa kujitoa, ameahidi kuusimamia mradi huo ili uwe na tija.
Niseme asante sana kwa kuja kukabidhi mradi mkubwa wa kuwakomboa wanawake kiuchumi katika wilaya ya Chunya. Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe umekuwa kinara katika wilaya yetu katika kuchangia maendeleo mbalimbali ya kina mama.
Kweli.
Moja, uliweza kuleta majiko ya gesi kwa ajili ya kina mama kumkomboa katika nafasi ya kuhangaika kuni, lakini uliwapa kama mfano, lakini wakina mama wengi walinufaika na msaada huu.
Amina. Kweli.
Lakini leo hii tena tunashuhudia tukio kubwa ambalo wakina mama kama mradi huu wakitumia vizuri watakuwa hawana shida tena. Badala ya kupiga hodi nyumba kwa nyumba au nyumba kwa mkurugenzi au nyumba kwa madiwani na kuwabana madiwani kama zana kazi za kuendesha jumuiya, sasa wamepata nafuu. Kwa kuleta mradi huu mkubwa, ni matumaini yangu mradi huu unahitaji usimamizi bora na wa uhakika. Kwa nyie wajumbe wa kamati ya utekelezaji, mradi huu sio lele mama. Mradi huu unatakiwa uwe karibu na nyie, na huu mradi utawakomboa.
Kweli.
Kwa hiyo niwatakieni baraka njema, tutimize ndoto. Mheshimiwa Naibu Waziri anatumaini baada ya muda mmoja ya mwaka mmoja aone mafanikio ya mradi huo, na amesema atatupa tena. Kwa hiyo ni matumaini yangu kama Chama cha Mapinduzi wilaya kwamba UWT mtasimamia, na mimi kama mwenye mali kwa mujibu wa kanuni, hii ni mali ya chama. Kwa hiyo sitakubali kuona mradi unateteleka nikakaa kimya, nitakuwa mkali kidogo. Kwa hiyo niwashukuru sana.
Aidha, katibu wa UWT mkoa wa Mbeya Mary Mwasembo amesema Mahundi amekuwa chachu ya maendeleo kwa wanawake mkoani Mbeya, ambapo amechangia miradi mbalimbali.
Nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri mbunge wetu wa Mbeya, mkoa wa Mbeya. Jamani, hajatoa Chunya tu. Naibu Waziri, naomba nitoe taarifa fupi. Jamani, huyu dada mnyonge mnyongeni haki yake. Kama nitasema uongo basi nipigwe kofi. Ameenda Rungwe, ametoa shilingi milioni 5, wamenunua kiwanja cha kina mama. Asante sana naibu. Ameenda Mbarali, ametoa shilingi milioni 5, sasa hivi wamejenga nyumba iko kwenye lenta. Asante sana naibu. Ameenda Mbeya vijijini, ametoa milioni 5, wamenunua uwanja na wenyewe sasa wanaanza msingi. Asante sana naibu. Amekuja Mbeya jiji, ametoa shilingi milioni 7, hivi wanaanza ujenzi. Asante sana mheshimiwa. Mkoa ameahidi kutujengea nyumba ya katibu. Padogo hapo jamani, padogo hapo. Hebu piga kelele kwa Mary Prisca Mahundi.
Lakini wamama wa Chunya wanajua mheshimiwa ametoa kitu kikubwa sana. Hebu tupige makofi kwake.
Naye mkuu wa wilaya ya Chunya Mayeka Simon Mayeka amewataka wanawake kuwekeza mradi huo eneo ambalo halina migogoro.
Hilo moja mnaweza mkaanza nalo mkampa moyo zaidi. Lakini mimi sijajua mnalipeleka wapi. Nilitamani mlipeleke sehemu isiyokuwa na migogoro. Labda baadaye mtaniambia kalasha hilo litaenda wapi, lakini natamani mpeleke kalasha hili sehemu ambayo haina migogoro ili tuwe na mafanikio makubwa. Natamani mwende zaidi ya kalasha, kesho mnunue magari mwende zaidi ya hapo. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nakushukuru sana kwa hicho ulichokitoa. Mimi ninaamini kwa sababu ndio niko Chunya, hata kama hawataki mimi nitakuwa ni mlezi tu. Tahakikisha kalasha linafanya kazi yake, nitahakikisha hakuna migogoro yoyote. Mimi nawatakia kila laheri sana.
Hivi sasa kila wilaya imejikita kwenye miradi ya kiuchumi baada ya Maryprisca kuwawezesha fedha za miradi sambamba na majiko ya gesi ili kuhifadhi vyanzo vya maji na mazingira. Kutoka hapa ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya Chunya mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.